E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na hili sakata ambalo limeweza kutokea na mimi nikasema si mbaya, hebu acha niwasogezee huu mkasa mzito ambao kwa sasa hivi bwana unaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Ni kati ya Mashalove, Mose Iyobo, Mange Kimambi na Juma Lokole. Mashalove, Mose Iyobo, Mange Kimambi na Juma Lokole. Sasa ilikuwa ni hivi, Mashalove aliweza kumfumania Mose Iyobo akiwa na mwanamke mwingine Sasa Mashalove akawa ameanzisha pale varangati, tukana kwelikweli, toleana boko pale na watu wengi walikuwa hawaamini kuwa Mashalove ana date na Mose Iyobo. Watu walikuwa wanaona tu ni kama kiki na nini, lakini kumbe kweli bwana Mose Iyobo alikuwa anatoka na huyu mwanadada Mashalove. Unaona bwana, huyu mwanadada Mashalove. Sasa watu wamekuja kuamini baada ya hizi video bwana kuwa Juma Lokole aliziposti na Mange Kimambi pia akawa ameziposti. By the way, hizi video kuonekana kuwa Mashalove amemfumania Mose Iyobo, ndo watu wakaamini kuwa okay, kumbe bwana wana date. Sasa Mange Kimambi yeye aliuziwa hizi video na Mashalove. Yaani Mashalove kipindi ameenda kufumania manake kulikuwepo, alikuwa anachukua na video kabisa. Umenipata vizuri. Kwa hiyo akamuuzia Mange Kimambi hizi video, akapewa mshiko wake safi na maisha akaendelea. Sasa Mange Kimambi akamwambia Mashalove kuwa azifute hizi video lakini kumbe Mashalove hakuwa amezifuta, kwamba tayari wameshafanya biashara. Mange Kimambi manake ameshampa pesa yake Mashalove, manake sasa Mashalove akatakiwa kuzifuta zile video kwa sababu tayari ameshafanya biashara na Mange Kimambi, na Mange Kimambi manake alienda kuziposti kwenye app yake kule. Lakini sasa kumbe Mashalove bwana hakuzifuta zile video, akawa amempelekea rafiki yake kipenzi, rafiki yake mpendwa ambaye ni Juma Lokole. Unaona bwana, akawa amempelekea pia zile video. Zile video Juma Lokole akawa ameziposti, na nadhani tuziangalie hapo.
Kazini naenda kanisani.
Masha ni mzazi na sisi ni wazazi.
Mnatumiana vipi? Maana wewe unamwita Mose anahusika nini? Kwani mimi ndio Mose namuogopa? Eti mimi namuogopa Mose.
Yes.
Mimi namuogopa Mose kwani? Unasikia mimi namuogopa? Namuogopa mimi huyo Mose. Namuogopa.
Sisi ni wazazi, hatutaki ujinga. Hatutaki ujinga.
Mwanaume anauma.
Eh?
Mwanaume anauma.
Anaumwa ndani.
Anauma mwanaume.
Masha ni mzazi na sisi ni wazazi.
Mnatumiana vipi? Maana wewe unamwita Mose anahusika nini? Kwani mimi ndio Mose namuogopa? Eti mimi namuogopa Mose.
Yes.
Mimi namuogopa Mose kwani? Unasikia mimi namuogopa? Namuogopa mimi huyo Mose. Namuogopa.
Sisi ni wazazi, hatutaki ujinga. Hatutaki ujinga.
Mwanaume anauma.
Eh?
Mwanaume anauma.
Anaumwa ndani.
Anauma mwanaume.
Masha ni
So kama ambavyo tumetoka kuziangalia, Juma Lokole akaja tu akaandika Mashalove amfumania mpenzi wake Ayobo au Iyobo na mwanamke mwingine kwenye gari wakiwa kanisani. Mashalove apigana mbele ya nyumba ya ibada. Unaona bwana, na hapa komenti za watu zilikuwa ni nyingi. So hii ni kisa kilipoanzia, maanake Juma Lokole kaziposti hizi video. So Mange Kimambi akaja kuziona hizi video kwa Juma Lokole hali ya kuwa tayari ameshafanya biashara na Mashalove. Hapo ndipo varangati lilipoanzia. Ila nataka niwasomee hizi comment mbili tatu za watu walisema nini baada ya Mashalove kumfumania Mose Iyobo kwa Juma Lokole. Yakaja akasema pia kwamba maana mdogo wangu hayo maisha sio ya kupigana. Anasema kwamba sumbururu ukiona unazingua sepa, ukiona anakuzingua sepa, huu muda wa kubishana unautoa wapi? Anasema kweli yanauma, labda sio fungu lako, sipigani kwa ajili ya mtoto wa mama mkwe na bado atakuchiti tu. Huyu by the way ni Dida Shaibu. Ameandika Kiswahili cha ndani sana. Anasema kwamba maana mdogo wangu haya maisha sio ya kupigania sumbururu.
Maanake sio kupigania sumbururu, sio kupigania mwanaume. Anasema ukiona na kuzingua sepa, huu muda wa kubishana unautoa wapi se? Okay, anamshauri Mashalavu. Sofia Melo akaja akasema kwamba kiki tu hamna lolote. Yakaja akasema huyo anayesema mwanaume anauma, hebu mpigeni bastora. Anasema kwamba nitaenda kukaa mimi. Huyo akaja akasema kwamba kuna mtu amesema mwanaume anauma, da nimecheka ise. Sasa nyie mnapigana kabisa kisa Mose Iyobo. Anasema kwamba huyu huyu, anasema nyie dunia hii bwana. Yakaja akasema kwamba nikifikia hatua hii nipelekeni kwa Mwamposa. Anasema nitakuwa nimelogwa. Yakaja akasema kwamba unapiganiaje unampigaje mwanamke mwenzio? Unamdhalilisha kisa limtu lililoshindikana mpaka kwa wazazi wake wakaliacha liende. Huyo mwanaume hakujua kama ana demu. Hebu acheni ujinga, uswahili na uchoko usiokuwa na sababu. Yakaja akasema kuna sauti inasikika inasema mwanaume anaumwa na mwanaume anauma. Nashindwa kuelewa kabisa. Kwa sababu kwamba huyo anayesema mwanaume anauma ashawahi kukosa hela ya kula. Anasema kwamba huyo kwamba ashawahi kukosa hela ya kula huyo akaona maumivu yake. Hapa manake anauliza anayesema mwanaume anauma aishawahi kukosa hela ya kula akaona maumivu yake. Yakaja akasema kwamba na umri huo unagombania mwanaume kweli? Anasema kwamba kweli kachanganyikiwa Masha wa watu. Kwa sababu kwamba aibu naona mimi huku, huyo mwanaume anayepiganiwa sasa anamiliki nini? Hela hana, na kile kisauti chake mnajitia aibu ndogo ndogo kama hizi za nini jamani? Mnawalea na bado wanawasumbua. Anasema si mjipende nyewe wenyewe tu. Tatizo wanawake mnapenda kuliko mnavyopendwa, kwamba mnapenda kuliko mnavyojipenda wenyewe. Anasema haya, umempiga kaanguka kafa. Kuna vitu vingine jamani vinaepukika kabisa. Anasema kwamba wanaume na mapenzi ni vitu vya kuachana navyo. Yakaja akasema kwamba yani na Januari hii na joto la Dar es Salaam mnampigania Mose Iyobo. Yakaja akasema pia kwamba kuna vitu vya ajabu sana. Sasa Mashalavu akishtakiwa hapo atasemaje? Mose Iyobo hajaoa, sio mke wake, na hata angelikuwa official. Anasema hajui haki za kibinadamu. Anasema kwamba Mose Iyobo alimpata Aunt Ezekieli kwa ndondokela. Anasema yani kutoka kwa anti hadi kwa Mashalavu ni kuuza bajaji na kununua mkokoteni.